Bwana Yesu asifiwe. Ni saa nyingine tena ambayo tunamshukuru Mungu ametupa nafasi, na ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wake, kwa ajili ya huu wimbo ambao ameweza kuuimba.
Yaani huwezi kukubaliana. Kwa hiyo mwanangu kuingia kule
Kimsingi katika maisha au tunayoishi tunapitia mambo mengi sana na vitu vingi sana tunakutana navyo ambavyo huwa mara nyingi vinatukatisha tamaa, vinatuchosha, vinatufanya tufikirie.
yaani unaenda kama gharama yaani unaenda ni kwamba usafiri, kula, kulala gharama.
Wakati mwingine tukawaza kwamba pengine Mungu atakuwa ametuacha, pengine Mungu atakuwa ametusahau. Lakini ninataka nikwambie kitu kwamba Mungu hawezi kukuacha wala Mungu hata kusahau, maana amekuchora katika vitanga vya mikono yake na kuta zako zimbele zake daima, anakutazama, anakuangalia. Haijalishi unapitia mambo gani. Yamkini kuna vitu vingi sana ambavyo umeanza kuvifanya, lakini kwa sababu ya ugumu na changamoto ambayo ulikutana nayo ukaamua kukata tamaa, ukajikuta unaacha, huoni kuendelea tena, huoni kusogea tena, huoni tena msaada, huoni tena kwamba kuna mpenyo ambao unatokea. Lakini leo nimekuja nikwambia kwamba Mungu hatakuacha wala Mungu hawezi kukuacha. Safari aliyoianzisha kwako ataitimiliza, na ahadi zake ambazo amezitoa kwake ni hakika na kweli, atazitimiza. Yamkini umeanza ni kwenye ndoa au mahusiano, lakini kumekuwa na shida, kumekuwa na migogoro. Unafikiria wakati mwingine uache hiyo ndoa, unafikiria wakati mwingine uache huyo mke, unafikiria uache huyo mume, unafikiria uache familia, lakini Mungu hawezi akakuacha. Mungu hawezi akakuacha hata wakati huo yupo na wewe. Angeweza kunyamaza, na kama angekuwa na mpango wa kukuacha au kama angekuwa hataki hiyo kitu ufanye, angeweza kukuacha tangu mwanzo na asingethubutu kushiriki na wewe. Lakini ulipokuwa unaanza, uliona upendo wa Mungu ukionekana, uliona subira, uliona faraja ya Mungu ikionekana, uliona fadhili za Mungu zikikuzunguka, na uliona kwamba Mungu akifanya vitu vikubwa sana kwenye hayo maeneo, na ulisikia amani kuanza hicho kitu. Ikiwa ni ndoa ulisikia amani, ikiwa ni kampuni ulisikia amani, ikiwa ni huduma ulisikia amani, kufungua kanisa ulisikia na amani sana, na ulipokuwa unafanya ulianza kwa nguvu na kwa ushindi. Lakini hivi vitu ambavyo vimekukuta, changamoto ambazo zimekukuta, isiwe sababu ya kufikiria kwamba Mungu amekuacha. Yamkini kuna hofu sana imekaa moyoni mwako ambayo inakufanya uone kama vile Mungu hataki tena kukaa na wewe, kama vile Mungu amekuacha. Ni kweli unaweza kufikiria hivyo kwa sababu unaona kama vile kumenyamaza, unaona mbingu zimekaa kimya. Lakini wakati huo nataka nikwambie, ambao ni mgumu, ambao huoni msaada, huoni mtu akikuinukia kukusaidia, huoni kwamba kuna nguvu ya Mungu, huoni tumaini, ni wakati ambao Mungu yuko karibu nawe kupita wakati wowote. Kikubwa cha kuchunguza ni kwamba wewe maisha yako yakoje, uhusiano wako na Mungu umekaaje? Kama hujamkosea Mungu, kama unaona kwamba uko sahihi, endelea, wala usikate tamaa, songa mbele. Hata kama unatukanwa, hata kama unasema vibaya, hata kama amekudharau, hata kama anakutishia kufa na kukuua, acha hivyo afanye, lakini Mungu hatakuacha, Mungu hatakupungukia, hata kwenye wakati yuko na wewe. Biblia inatuambia kwamba tutie nguvu magoti yaliyo dhaifu, lakini pia tuitie nguvu mikono iliyochoka. Nimekuja nikwambie magoti yako yaliyolegea yapate nguvu, uweze kuendelea, maana magoti yakikosa nguvu hautaweza kuendelea tena, itakuwa ni ngumu kwako kutembea. Lakini pia mikono yako ikichoka itakuwa ni ngumu kubeba kile kitu ambacho Mungu alikupa. Lakini Mungu alikupa hicho kitu kibebe, ukifikishe mahali ambapo yeye amekusudia. Kwenye ndoa aliachilia na maono, na anajua kabisa kwamba yuko sahihi kukukutanisha wewe na huyo mwenzi wako, akijua kabisa kwamba huyo mwenzi wako mkiwa pamoja liko kusudi la Mungu ambalo mtalitimiza. Lakini unapotokea umekata tamaa, ukaruhusu shetani afanye kitu kwako akakukatisha tamaa, maana yake utajikuta kwamba haufiki mahali ambapo Mungu alikusudia. Lakini nimekuja nikwambie, Mungu hawezi akakuacha. Ondoa hofu moyoni mwako, ondoa mashaka moyoni mwako, ondoa hofu Tanzania. Mungu hawezi kukuacha maadamu mmeanza na Mungu. Mungu hatakuacha. Endelea kusonga mbele, endelea kumsikiliza Mungu, endelea kumtegemea Mungu. Haijalishi kuna magumu gani, haijalishi kuna uchovu kiasi gani, haijalishi kuna upinzani kiasi gani, lakini wakati ambapo mashambulizi yanazidi ndipo ambapo mshindi anakaribia kupatikana. Kwa hiyo endelea, usikate tamaa Bwana. Hata kama adui ameleta vita kwa namna gani, usikate tamaa. Nataka nikwambie kwenye ndoa, nataka nikwambie huko serikalini, nataka nikwambie kwenye ajira yako, kwenye huduma yako, kwenye utumishi wako ambao Mungu amekupa. Mungu anatambua na anaithamini nafasi yako, na ndio maana alikuweka. Mungu angeweza kukuua kabla hujazaliwa, ungeweza kufa hata asiruhusu uwepo duniani, lakini maadamu ameruhusu uwepo duniani, mpendwa, Mungu anakusudi na wewe. Mungu hawezi akakuacha. Mungu hawezi kukuacha. Anajua anakokupeleka, anajua. Kuruhusu upite kwenye ugumu huo, anajua kwa nini ameruhusu. Wewe kupita kwenye shida, Mungu anajua na anaelewa. Kwa hiyo usichoke wala usikate tamaa.
Nimekuja nikutie nguvu. Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha wala hatakupungukia. Atakuwa na wewe mpaka ukamilifu wa dahari. Anasema sitakuacha yatima. Kwa hiyo ondoa hofu, ondoa mashaka, ondoa wasiwasi. Mungu hatakuacha. Mungu hatakupungukia. Ataunyosha mkono wake kuwa na wewe. Utakapopita katika moto, Mungu hatakuacha hapo pia, atakuwa na wewe. Utakapopita kwenye maji yale mengi, kwenye mito, Mungu hatakuacha hata hapo, atakuwa na wewe. Yale maji hayatakugharikisha, ule moto hautakuunguza, hata nywele zako hazitaungua, kama vile ambavyo alifanya kwa kina Meshaki, Shadraki na Abednego, kwamba katikati ya moto walipita salama, hata mavazi yao hayakuungua, zile kamba zilizofungwa ndizo zilizokatika. Mavazi yao yalikuwa salama, hata harufu ya moto haikuwepo. Vivyo Mungu anaweza kafanya kwako Tanzania, anaweza kafanya kwako baba, anaweza kafanya kwako kijana. Don't give up. Mungu yupo na ni Mungu mwenye nguvu. Kama ambavyo alifanya kwa wana wa Israeli, wakavuka kwenye bahari ya Shamu katikati ya maji mengi yaliyokuwa yamebeba mauti, yaliyokuwa yamebeba uharibifu kwa ajili yao, lakini Mungu akawavusha salama humo. Na tunaona baada ya wenyewe kuvuka salama, watu wa Misri walipokuwa wanawafuata wao waliangamia pale. Mungu aweza kukutunza. Mungu ni mkuu, usimwekee Mungu mipaka. Mungu hana mipaka, anaweza kufanya chochote na kwa wakati wowote na kwa muda wowote. Usizuie Mungu kufanya muujiza kwako. Mtegemee Mungu. Wokovu wako uko karibu na wewe. Ushindi wako uko karibu na kuliko hata vile ulipoanza kuamini. Mtegemee Mungu, na saa ya Mungu ikaribu kuja kukusaidia. Anaona shida unayoipitia. Kuna wakati Elia alifikiri yuko peke yake, alipotishiwa na yule mke wa mfalme Ahabu, alipomwambia kwamba wewe majira kama ya kesho miungu na inifanyie mimi na kuzidi kama sitakikata kichwa chako. Elia ameondoka anakimbia jangwani, anajua hapa ni bora tu nife, ni bora tu nikae peke yangu. Mungu ameniacha, ameondoa manabii, ameondoa watumishi ambao tulikuwa tunafanya nao kazi. Sasa nimebaki peke yangu, mimi sio bora kuliko wazazi wangu. Kuna haja gani ya kubaki? Yamkini na ukasema kwamba hili kanisa sio bora kuliko makanisa mengine. Pengine ukasema hii huduma sio bora kuliko huduma zingine. Pengine ukasema hii kampuni haina nguvu kuliko kampuni zingine. Lakini Mungu kukuruhusu uanzishe hicho ana sababu. Alivyoachilia mali zake kwa ajili yako, alipowainua watu wa kufanya kazi pamoja na wewe, ana sababu. Don't give up. Mungu aliporuhusu hiyo ndoa ifanyike kwako, ana sababu. Usikate tamaa mpendwa. Mimi napenda nikwambie Mungu hawezi kukuacha njiani. Yaani kama asingetaka angekuacha tu mwanzoni pale ulipokuwa unaanza, angekaa mbali na wewe na uangamivu ungekupata. Lakini Mungu amekutunza. Umezaliwa, ulikuja duniani huna kitu, ulikuja duniani hujui kuongea, ulikuja duniani hujui kutembea, ulikuja duniani hujui hata kuvaa, lakini Mungu alikutunza, ukaweza kuvaa, ukaweza kuongea, ukaweza kula. Sasa unamiliki fedha, unamiliki mali, una mke, una mume, una taasisi. Mungu anajua na ana sababu ya kuruhusu vitu vya namna kama hiyo. Ninakwambia usikate tamaa mpendwa. Mungu anayo sababu kabisa, na amekuona ya kwamba wewe unafaa. Mungu amekuamini sana kukupa nafasi hiyo kwenye kampuni, kwenye serikali, popote. Mungu anakuamini na anajua utapitisha kusudi lake. Sasa shetani asiwe sababu ya wewe kutenda dhambi. Shetani asiwe sababu ya wewe kumwacha Mungu. Mungu atakuwa na wewe mpaka ukamilifu wa dahari. Mchungaji, mtumishi na yeyote kwenye huduma yako na kwenye utumishi wako, yamkini kumekuwa kukiinuka vikwazo, kumekuwa kukiinuka shida, lakini nimekuja nikwambia kwamba jitie nguvu. Mungu hawezi kukuacha njiani. Ondoa hofu yako, ondoa mashaka, ondoa wasiwasi, mtumaini Mungu. Mungu hatakuacha. Ninaomba niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya huyu mtu Bwana ambaye ameweza kusikia ujumbe usaa na nyakati na majira kama haya. Ninakushukuru kwa kuwa ni Alfa na Omega, tena ni mwanzo na mwisho. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa hautamwacha Bwana. Wewe ni mwanzo, ulikuwa naye alipokuwa anaanza huduma na ndoa na vitu vyake vingi sana na biashara, ulikuwa naye Bwana, na hata mwisho pia utafika Bwana, maana unajua umuhimu. Pengine wanadamu hawajui umuhimu wake, pengine wanadamu hawajui thamani ya kazi yake, hawajui thamani ya biashara yake, hawajui thamani ya yeye kuwepo, lakini Mungu wewe unajua, Mungu wewe unajua na unatambua mahali unampeleka huyu mtu, unajua. Mungu, neno hili Bwana likamtie nguvu kuinuka kwenye familia yake, kwenye ndoa yake, maono yake Bwana, na chochote chokeka ndani yake kikainuke, apate nguvu ya kuendelea tena. Roho ya hofu tunaikataa, roho ya wasiwasi tunaivunja, roho ya mashaka tunaivunja. Ninakutamkia baraka kazini, ninakutamkia baraka nyumbani, ninakutamkia baraka popote ulipo, ninakutamkia baraka. Mungu hatakuacha, Mungu asikupungukie, Mungu asikuache, akawe na wewe hata ukamilifu wa dahari.
Sasa huo uhakika,
Amani ya Mungu ikufunike, nguvu za Mungu ziingie ndani yako, Kumbuka, hofu sio ya Mungu.
yaani huo uhakika huwezi
Biblia inasema kwamba Mungu hakutupa roho ya uoga. Uoga sio wa Mungu, bali Mungu alitupa roho ya nguvu na moyo wa kiasi. Moyo wa kiasi ukae ndani yako, nguvu ikae ndani yako, na ujasiri ukae ndani yako, upate kusonga mbele. Tumaini Mungu tangu leo, kwa jina la Yesu. Ubarikiwe na uwe na siku njema. Amen.